Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikukaribishe kwenye mwendelezo wa mada hii ya uponyaji wa maisha ya ndoa. Uponyaji wa maisha ya ndoa, mada ambayo inaendelea leo. Naomba nikuletee sehemu ya 7 ambayo inasema wanandoa kuambatana kuhusu mali. Wanandoa kuambatana kuhusu mali. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali sura ile ya 11 aya ya 16 na ya 17. Neno la Mungu linasema, mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake, aliye mkali hujisumbua mwili wake. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakwenda kuzungumza na watu wa ndoa jinsi ambavyo wanaweza kuishi na kuambatana juu ya mali walizonazo. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa Mungu unakwenda kusema na watoto wako katika jina la Yesu. Amen. Ndugu zangu wapendwa mnayenifuatilia katika mada hii ya uponyaji wa maisha ya ndoa, leo ninakuletea mada hii sehemu ya 7 inayosema wanandoa kuambatana kuhusu mali. Tunapozungumza habari ya wanandoa kuambatana kuhusu mali, lengo kubwa kwamba mali zifahamike kwenye maisha ya ndoa. Baba na mama walioko kwenye ndoa lazima mali zifahamike. Na kumbuka kwamba mali zinazotafutwa ni za baba, mama na watoto. Lakini mara nyingi tumeshuhudia sehemu kubwa watu wengi wamekuwa wakiishi kwenye ndoa, lakini mali zao zimekuwa za siri. Aidha baba ana mali zingine ambazo mke wake hajui, au mama ana mali zingine ambazo mume wake hajui, au watoto hawajui. Lakini nataka nikwambie kwamba mali zote mnapoingia kwenye ndoa, mali zote ni zenu wote wawili, wewe baba na wewe mama, pamoja na watoto wako. Lakini kumekuwa na tatizo, watu wengi wanapoingia kwenye ndoa na wanapoendelea na maisha ya ndoa, unakuta wakati mwingine baba anaweza kununua shamba au nyumba, anaweza kajenga, lakini mama hajui, au mama anaweza kajenga, lakini baba hajui. Hiyo ndoa kwa kweli inaweza kuwa ngumu sana kwenye maisha. Nataka nikushauri ndugu yangu, wewe mwanandoa, ili maisha ya ndoa yawe na amani, maisha ya ndoa yawe na furaha, mimi naomba mali mnazochuma, naomba zifahamike ninyi wote wawili. Tumeshuhudia watu wengine, imefika mahali baba anakufa, mali zinapotea. Mali zinapotea. Na wakati mwingine tumeshuhudia watu wengine wamekufa mpaka wamezikwa, alafu watu wengine wanakuja kuleta, anafika mahali, anafika pale nyumbani anasema, mama marehemu, mama marehemu, mimi kwake nilikuwa na gari lake. Lakini mama hakujua kama baba kuna gari lingine ameliweka mahali. Ni vema kwenye maisha ya ndoa, ninaomba ili maisha yenu yawe salama, maisha yenu yawe na baraka, maisha yenu yawe na amani, na kusihi wewe baba, onyesha mali zako zote ulizo nazo kwa mke wako, na mke wako azijue. Na kusihi wewe mama ulio kwenye ndoa, onyesha mali zako zote kwa mume wako, mume wako azijue. Wakati mwingine imefika mahali imekuwa shida sana, baba mali zake wanajua ndugu zake, anajua babake, anajua mama yake, wanajua ndugu zake, wadogo zake, lakini mke hajui. Na wakati mwingine hata mama naye yuko kwenye ndoa, mali zingine ambazo anazo wanajua wazazi wake, wanajua ndugu zake. Hayo siyo maisha ya ndoa. Na hayo maisha mnaweza mkaishi yakafika mahali yakawa magumu sana. Sasa mwisho wa siku mmoja anagundua ya kwamba kuna mali zingine ambazo hazijui, mgogoro unaanza. Naomba msitengeneze mgogoro kwamba mali zenu zote, mali zote mlizochuma ni za kwenu. Na inawezekana ikawa inatia mashaka sana. Kama wewe umeolewa na mume wako, mmefunga ndoa, umeoa mke wako, kwa nini mfiche mali zingine? Kwa nini usimuonyeshe? Kwa nini msionyeshane mali zote wote? Kwa nini msionyeshane? Kwa nini zisijulikane? Na wakati mwingine nafika mahali mmoja na kufa, alafu zile mali zinapotea tu, na mmeshuhudia na nyinyi wenyewe, ni mashuhuda. Mama na baba anakufa, mama anafika mahala anaishi maisha magumu, kumbe alikuwa na mali nyingi tu. Mali nyingi tu ambazo zimepotea. Nikusihi ndugu yangu, wewe ulioko kwenye ndoa, naomba ili msiingie kwenye migogoro ya ndoa, na ili mmoja asije kuja kuteseka wakati mwingine mmoja ameitwa na Mungu, naomba mali zenu zijulikane, kwa sababu mali zenu ni zenu wewe baba na wewe mama pamoja na watoto wako, sio mali za baba yako wala ya mama yako wala ya kaka yako wala ya mjomba wako. Huo utakuwa ni unyanyasaji. Naomba wewe baba ambaye mali zingine hivi sasa hivi ninavyozungumza mke wako hazijui, naomba kuanzia sasa, baada ya kusikia ujumbe huu, naomba umjulishe mke wako mali zote ulizo nazo. Na wewe mama ulio kwenye ndoa, baada ya somo hili, kama kuna mali zingine ambazo umemficha mmeo hazijui, naomba ili muwe na amani, naomba zijulikane kuanzia sasa, na hapo utakuwa umeiponya ndoa yako, mtakuwa mmeiponya ndoa yenu na mtaishi kwa amani kabisa. Na Mungu awasaidie sana. Kama mpo watu wa aina hiyo, mbadilike na mgeuke na muendelee kuishi maisha ya baraka, kila mmoja akiwa anajua mali walizonazo. Mungu akubariki sana kunisikiliza katika somo hili. Amen.